Mimi nianze inshallah, alafu Sheikh naye atamaliza, ustadhi pia yule kule pia atamaliza pia ongezee. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Waalaikum salam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli warzuqni ta'ala warzuqna ba'd. Najua ni muhimu na ni bora zaidi umchinjie, kwa sababu jambo la kwanza, yeye pia haruhusiwi kula ule mtu. Jambo la pili, ukimchinjia wewe una nafasi nzuri ya kumfanyia dawa. Sasa wewe onekana ametambua kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha amri na yafaa kutekelezwa, na amekataza makatazo yafaa kuachwa. Allah ameamrisha kuliwe halali, halali kuitafuta, halali kuihalalisha kwa kuichinja, na amekataza kula nini, kama ilivyokuwa jana ikizungumzwa, maiti au mzoga, sio? Kwa hivyo wewe utakwenda kwa nia kwamba mimi naenda kwa nia kuwa Allah tabaraka wa taala ataka watu wale vilivyo halali, na miongoni mwa halali ni kuchinja, bora ikiwa ni mnyama ambaye hafaa kuliwa na Muislamu. Kama ni nguruwe, ni mnyama mwingine ambaye hafai kuliwa, yule hutamchinjia. Pili, hutachinja tu ushike njia uende zako, bali wewe hata wakati ule amekualika kuchinja utatumia ile nafasi kwamba bwana, mashallah, wewe onekana Muislamu, onekana wewe uelewa Uislamu, ni vile tu mvivu na swala, hata kama umeona msalaba shingoni wewe unamlingania. Sasa pale utakuwa hukufanya makosa, lakini ukienda ukipigania shingo peke yake itakuwa hukufanya kazi, itakuwa umefanya wajibu umeutimiza. Lakini kwa sababu hii dini, juzi tulikuwa na Dr. Shaban ambaye bwana Omari pia ni daktari PHO hapo yuko hapo, tulikuwa tukizungumza masala ya kanuni za nchi. Kanuni za Kenya haziruhusu kuchinjia chochote, achinja yote isipokuwa Muislamu. Juzi tulikuwa tukizungumza masala hayo kwamba haiwezekani mtu ajichinjie tu yeye. Hawa ndugu wana authority ya kwenda kumwambia hii nyama haifai kuliwa. Umeelewa? Lengo kwanza ni kwamba Muislamu atakula ile nyama, lakini kwa sheria za healthy nyama lazima achinjwe kisheria. Umeelewa? Lakini kwa hivyo kwenda kumchinjia kwako kuwe ni kwa nia ya da'wa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Kuna mwingine wa kuongezea pengine?
Sawa, nikiongezea,
Hiyo hapa tumezungumza kuhusu
Naam.
ngoja ngoja kidogo, jaza jaza ile swala la huyu bwana. Sawa, amekuita umchinjie, pengine ni chakula cha kawaida nini na nini, lakini ajua ya kwamba mimi siwezi kula au wageni wangu hawatakula au marafiki zangu wa Kiislamu hawatakula.
Naam.
Sasa lazima nimekufuata wewe ili mambo ende sawa sawa. Unanipata eh?
Ah,
Hapo hakuna wasiwasi, moja kwa moja.
sawa.
Lakini itakuja huu wakati wao mtu yuenda kuchinja mizimuni, tunaelewana hapo eh? Mtu yuenda kuchinja wapi? Mizimuni, ameenda makaburini kule kufanya mambo ya kikafiri,
Naam.
ya kiushirikina.
Kiushirikina
Ah, la, hapo mwambie subiri mkono wa chuma, yaani tafuta njia eh?
usimchinjie.
Wachinje wenyewe, maanake tayari wao wanakula wakukwenda pale, ule mnyama iwachinjwa si kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Sasa na wewe usiwe mshiriki au mshiriki katika ya ile vitu vyao, tafuta njia na nini na nini, wafanya wao wenyewe. Umeona pale eh? Maanake mnyama yoyote na achinjwe kwa ajili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, bismillah. Naam.
Alafu hatari nyingine ni hii. Sasa hatari nyingine ni ya Krismasi. Nasikia watu Krismasi wankuja kwa masherehe kabisa na nini na kila kitu, lakini Krismasi ile wanafurahikia nini? Kuzaliwa kwa Yesu, kwa kuzaliwa mtoto
wa Mungu.
wa Mungu. Yes, moja kwa moja, usiogope. Je, ni ukafiri? Si ukafiri huo? Ehe, Mwenyezi Mungu asikia mbaya sana, ghadhabu kubwa eh? Kwa kuambiwa yeye alizaa na yeye hakuzaa wala hakuzaliwa na wala mwenye hakuna mtu yote ambaye wafanana na yeye. Sasa wale makufari ushaona, Wakifika wakati kama huo wanasema leo wazaliwa mtoto wa Mungu, kazaliwa Mungu. Ni siku ya kufuraha kwetu.
Sawa inshallah.
Hata saa nyingine huwa wanatamka Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake. Angalia ukafiri huo sasa, eh? Pale bana usichinje. Nasikia? Maanake wewe nao utakuwa washirikiana nao katika ibada zao za kumkufuru nani? Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Habari ya nyuki.
Sawa.
Hii sadaka unasema sadaka sijui ya asali inatolewaje?
Naam, tumesema leo tunafanya ule utangulizi, lakini Mungu akitujalia tunakuja kuzungumzia zaka ya aina tofauti tofauti, ng'ombe, mimea, kila kitu tutakuja tuzungumze.
Sawa sawa.
Kuendelea, hatuwezi zungumza kwa siku moja yote, ni mada kubwa.
Oh, oh.
Tutazungumza polepole, ng'ombe kiwango chake, tuzungumze kila kitu inshallah.
Haya. Okay, sawa sawa.
Tuombe Mungu. Naona hapo tu, kwa sababu ya muda tutakomea hapo inshallah. Patie dua.
ربنا من
Amin.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم
Amin. Amin.
الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin.
اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا رزقا واسعا ورزقا واسعا رحمة الله.
Amin. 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 Amin.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمات والأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
Allah tuwezeshe.